Waziri wa utalii Najib Balala amewasimamisha kazi kwa muda maafisa sita wa shirika la huduma kwa wanyamapori KWS kufuatia vifo vya vifaru 11 waliohamishwa kutoka mbuga ya Nairobi hadi Tsavo. Na kama anavyotuarifu Enock Sikolia, miongoni mwa waliosukumwa nje ni naibu mkurugenzi mkuu wa KWS Samuel Kasiki.
Kwa mjibu wa uchunguzi ambao matokeo yalitangazwa hii leo, vifaru 11 waliohamishwa hadi mbuga ya Tsavo Mashariki walifariki baada ya kunywa maji yaliyokuwa na chumvi kupita kiasi.
The inner lining of the gastric, what we call the gastric mucosa, that which comes in contact with whatever goes into the stomach, was ulcerated. At the same time, it showed evidence of inflammation, that is, redness in that lining. Then some of the rhinos, some of the carcasses also had increased fluid in body cavities.
Ripoti ya uchunguzi huo ilionyesha kwamba shirika la huduma kwa wanyama pori KWS lilikosa kuzingatia onyo la bodi lililopendekeza kufanyiwa ukaguzi wa chumvi katika visima vya maji kabla ya vifaru hao kuhamishwa.
They were not up to date. They were using protocols and the processes. One, they were used casually without thorough check. The EIA was never revised after 2011. It was supposed to have revised and it was not revised. And that has caused the death of 10 rhinos.
Vifo vya vifaru hao ni pigo kubwa kwa sekta ya utalii, na Waziri Najib Balala anasema kwamba wahusika wakuu lazima wachukuliwe hatua, na tayari ashawatimua wakuu wa KWS.
The two temporary positions created by the former board of the chief operating officer and the advisor to the DG to have confused the whole process, and now they stand abolished immediately.
Balala amefanya mabadiliko katika KWS na sasa Charles Musyoki ameteuliwa mkurugenzi mkuu wa shirika hilo. Enock Sikolia, Runinga ya Citizen.